15 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 7. Utaandika, utasoma nyumbani. Mimi nitasoma mistari hapa kuanzia mstari wa 5, mstari wa 4. Lakini utaandika kuanzia verse 1 mpaka 6. Tunasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen ya neno la Mungu tunasoma amen.
Amen.
Biblia inasema, nalo neno la Bwana likamjia likisema, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, zihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru na Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Amen.
Amen.
Tunasoma tena, ilikuwa Genèse 15 1 à 7.
15:1.
Tunasoma tena Mwanzo sura yake ya 32 mstari wa 12.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Nawe ulisema hakika.
Mwanzo 32 mstari wa 12. Hauna gari, hauna pesa, hauna kitu ya kuachia mtoto wako. Magharibi ya leo niko na kutangazia ya kwamba kama we ni mtoto wa Ibrahimu, kama Ibrahimu alikuwa na urithi ya kuachia watoto wake, Mungu atakupatia na wewe vitu vya kuachia watoto wako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe hakupataka kitu kutoka kwa wazazi wako, mwingine hapa ulirithi tu madawa ya wazazi, olewa kupatie pesa, olewa kuachie nyumba, walikuachia magonjwa, wakakuachia mizimu, wakakuachia vitu vya kutesa maisha yako, ukatae ile maisha. Wewe niko na kutabiria magharibi ya leo ya kwamba Mungu atakubariki, Mungu atakupatia pesa, atakupatia vitu, na siku ukitoka hapa duniani watoto wako wataishi vizuri.
Amen. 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 Amen.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Usikuwe na tamani kufa, usiseme kwamba atajidebrouiller. Wewe kuwa mzazi responsable mwenye unatamani kuachia watoto wako mali. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nasemaga kama baba yangu akunijengeaga nyumba, mimi siwezi kutoka hapa duniani kama nitakuwa na watoto 20, maana nitakuwa na nyumba 40, kila mtoto nyumba mbili mbili, kila mtoto pesa, kila mtoto.
Amen.
Acha Mungu akutendee na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa Mungu akamwambia Ibrahimu, anasema mtoto wako ndiye atakuwa mrithi wako. Na Mungu alikutimiza ile ahadi. Mungu anamtoa Ibrahimu nje usiku. Anamwambia enda nje Ibrahimu. Angalia juu, angalia mbinguni. Anze hii taa haiwezekani kuwaka. Anamwambia hesabia zile nyota ambazo ziko mbinguni. Uzihesabie kama utaweza. Abrahamu anaanza kuhesabu 1 2 3 5 6 7, zinamchanganya sababu zinakuwa nyingi sana, zinamchanganya, anashindwa kuhesabu. Haleluya. Mungu akamwambia, unaona gisi zile nyota ziko nyingi, umeshindwa kuhesabia. Vile vile mimi Mungu ninakuahidi wewe Abrahamu, uzao wako, watoto wako watakuwa wingi kama nyota za mbinguni. Haleluya. Haleluya. Wakati ya Ibrahimu, siku yenye Ibrahimu alienda kule mlimani, anaenda kumtoa Isaka. Anainua hivi mpanga, anataka kukata kichwa ya Isaka. Mungu anamwambia usimuue, usimuue. Angalia kondoo iko pale pembeni. Malaika wa Bwana anaanza kuongea na Ibrahimu. Anasema sababu umenitii, sababu umeonyesha upendo kwangu, mimi Mungu nakuambia hii mchanga ya bahari, mchanga hivi, hesabia mchanga. Gisi unaona wingi wa mchanga, vile vile nitafanya uzao wako kuwa wingi. Haleluya.
Amen.
Yaani Ibrahimu alipewa ahadi ya kuwa wingi kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa bahari. Bwana sifiwe.
Amen.
Niko nataka nikueleze, niko nataka nikueleweshe kwamba wewe ni nyota. Sema mimi ni nyota.
Mimi ni nyota.
Wakati Mungu anaongelea Ibrahimu kwamba utakuwa mwingi kama nyota wa mbinguni, Mungu alikuwa anamuonyesha Ibrahimu watoto wa imani ambao atampatia. Haleluya. Kila mtu mwenye ameamini Yesu, kila mtu mwenye amepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, Biblia inasema kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Ina maana kwa namna nyingine wewe ni mtoto wa imani wa Ibrahimu.
Amen. Amen.
Zile ahadi ambazo Mungu aliziahidi Ibrahimu, anasema gisi nyota za mbinguni ziko, ndio vile nitafanya uzao wako. Haijalishi uko Mulendu, haijalishi uko Munande, uko Muhema, lakini sisi wote ni watoto wa Ibrahimu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yaani haingekuwa kuokoka hapa, si wote tungekuwa naonana tunauchinjana. Lakini sababu Yesu kupitia agano ya baba yetu Ibrahimu alifanya agano na Mungu, na Mungu akasema nitakufanya wingi. Ndio maana tumeitwa wandugu. Uko mama yangu, uko dada yangu, uko rafiki yangu, tuko wandugu katika Kristo kupitia damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wale watoto wa Ibrahimu yenye Mungu alisema hesabu mchanga wa bahari ni wale watoto wa kimwili. Haleluya.
Amen.
Ni njo ile Israeli ya leo. Wengine wa Israeli wanakatala Yesu, wanasema Yesu haiko Mungu. Wanasema Yesu sio wao, waka wanasubiri mkombozi wao, wangali namsubiri. Lakini sisi tuliompokea tumefanyika watoto wa Ibrahimu kwa njia ya imani hii. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa niko nasema kwamba wewe ni nyota. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni nyota na hauishie tu kukuwa nyota, lakini unatakiwa ung'are. Sema amene. Sasa nataka nikuambie mambo fulani ambayo inaonyesha kwamba wewe ni nyota. Cameraman, usikuwe unasimama mbele ya uso. Unaona pale ushamzibia. Wewe tafuta maangli zenye usiingie hapa kwa huyu. Amen, amen. Amen.
Amen.
Hii ni masomo. Si tuko kwa masomo, si seminari tulisema. Kwa hiyo na cameraman naye aprofite kujifunza kufilme. Sawa sawa.
Asa.
Ehe, msiseme ule pastor naye kwa yeye hivi. Hapana, mniache bwana, niko huru. Sawa? Kwenye kuna roho ya Bwana kuna nini? Uhuru.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo unataka nikufe na shalere na hii koti tu, nikufe tu nizimie na koti tu ya kuogopa ogopa.
Hapana. Ah.
Bikikuwa nguvu si mimi natosha tu kwa amani ya Kristo na tunaendelea.
Ndio.
Ah, pigia Yesu makofi.
Amen.
Jambo la kwanza, ili nyota yako ing'are ni lazima giza iwepo. Sema giza iwepo kwanza. Nyota haiwezi kung'ara kama hakuna giza. Ukiwasha taa, unaenda hapa nje unawasha maampule, hazitakuwa na kazi sababu kuna mwangaza. Haleluya. Nuru inakuaga na valeur wakati kuna giza. Taa inakuwa na valeur wakati kuna giza. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Na giza ni kitu gani? Giza ni wakati mgumu ambao unapitia. Giza ni zile shida ambazo uko unapitia mama yangu. Giza ni yale matatizo. Giza ni ile magonjwa. Giza ni ile ukosefu, umaskini ambao unapitia kwenye maisha yako. Ni giza. Hauone future, hauone kwenye unaenda, hauone kabisa kama kesho maisha itakuwa namna gani. Hakuna kenye unaona. Ni giza, ni giza, ni giza.
Amen.
Lakini nikwambie ya kwamba katikati ya ile giza ndio Mungu anaonyeshaga nyota. Sema amina.
Amen.
Nyota lazima giza ikue, ndio ukienda nje saa hii unaweza kosa kuona nyota, lakini ikianza kuwa ma 18h pale giza inaanza kuingia, inaanza kuwa, ukiangalia juu utaona nyota, lakini katikati ya mchana kukiwa nuru hauwezi kuona nyota.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Sifiwe sana.
Niko nakutia moyo wewe mwenye unapitia wakati mgumu, wewe mwenye unapitia shida, wewe mwenye unapitia mateso, ya kwamba ni giza, lakini ile giza inaonyesha ya kwamba wewe ni nyota.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye hajawahi kupitia shida ni mtu mwenye yani ukiuliza mtu anakuambia mimi sijawahi kupata shida kwenye maisha yangu, ujue kwamba ule mtu iko mbali sana na baraka zake. Haleluya. Mtu mwenye hajawahi kupitia mateso ni mtu mwenye hana future. Wakati wote unaona vita kwenye maisha yako, unaona magumu kwenye maisha yako, elewa ya kwamba ile ni giza, na ile giza inaonyesha nyota kama vile wewe ulivyo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Pigia Yesu makofi ya bien basi.
Sana sana. Amen.
Siku moja hivi president wa Kenya wa zamani anaitwa Uhuru Kenyatta. Haleluya. Alizaliwa siku ya independence ya Kenya, na baba yake ndio alikuwa president. Manake ile siku alizaliwa baba yake akiwa president ndio ilikuwa siku ya independence. Manake yeye amezaliwa akiwa mtoto wa president. Alafu naye anakuja kuwa president. Sasa siku moja ba journaliste wanamuuliza, president, wewe ulizaliwaka ku palais presidentiel. Maana baba yako haya juu mwenye ukifika Kenya ile familia Uhuru, maana ni batajiri sana.
Hata mautajiri mingi kwa hapa Kongo ni yabo. Hii ma Rawbank manini ma Equity Bank ni ya Wakenya, ni ya ile familia. Amen, amen.
Amen.
Sasa wanamuuliza, wewe kabisa haujawahi kukosa pesa kwenye maisha yako. Wanamuuliza kwanza kesi ya kwanza, kuko siku ushakosa pesa kabisa, yani unakuwa kabisa hata mposhe yako hakuna hata 100. Wanamuuliza ile question. Akacheka. Yeye peke kosiasa ikamwambia, akasema mimi sijawahi kosa pesa kabisa. Haleluya.
Amen.
Mtoto wa president utakosa pesa yeye.
Kungufu.
Haleluya.
Amen.
Akasema sijawahi kosa pesa. Wakamuuliza kesi ya pili, kuko siku ushapata shida yenye kabisa unaona kabisa unafika mwisho? Aseme ya zile ndio shida nishapitia nyingi. Yaani nikiwa mtoto wa president nishakapata mashida, nishakapata mashida, mashida za unyumba, mashida za familia, mashida ya magonjwa, nishakapata shida. Ukiniona hivi mimi nasimama hivi ni sababu ya zile shida nilizopitia.
Okay.
Haleluya.
Amen.
Mwingine ungewaza sasa sababu huyu ni mtoto wa president, yeye hawezi kupata shida. No, naye ana shida zake. Shida yako ni ya njaa, lakini yeye shida yake ni ya magonjwa. Shida yako ni ya kukosa, yeye shida yake ni ya unyumba. Kila mtu na shida yake, lakini katika shida zote ambazo tunazipitia inaonyesha kwamba wewe ni nyota. Sababu shida inataka kumanifest tu kwamba giza yenye kwa maisha yako. Lazima giza iingie ili nyota yako iang'are, ili Mungu akuonyeshe kwamba katikati ya hii shida nitajitukuza.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu ya Mathayo, Mathayo sura yake ya 27. Ukisoma mistari yote pale, Biblia inasema ilikuwa saa 9, 15h, sema 15h.
Kenze.
Yesu iko pale msalabani, kwa ilianza giza mchana midi 12h. Giza kali wakati Yesu yuko pale msalabani. Giza, yani wakati yenye jua inakuwa katikati hivi. Ndio sasa giza kubwa sana ikaingia ndani ya nchi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu wakati anakata roho inafika 15h, Yesu anaanza kusema Eloi Eloi lama sabakatani. Watu wakasema nini hiki? Watu hawaelewi, watu hawaelewi. Sababu Yesu ni nyota, nyota ya asubuhi, nyota inayoangazia maisha yetu, ili ijulikane ya kwamba kuna fenomene ambayo inafanyika katika ulimwengu wa roho, kuna ukombozi ambayo unafanyika katika ulimwengu wa roho. Hata kama ni mchana, huyu Yesu hawezi kufa alafu mazingira ibakie kawaida. Lazima ieleweke kwamba kuna nyota inang'ara. Kukufa kwa Yesu na kufufuka kwake ilikuwa ishara ya ukombozi.
Yeah, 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 yeah.
Ilibidi giza, giza, giza.
Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati giza inakuja kwenye maisha yako, wakati shida zinajaa kwenye maisha yako, jua kwamba kuna kitu kinataka kufa na kitu kipya kinataka kufufuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilibidi giza ili ionye, watu wote wakasema, bwana, huyu mtu mwenye anakufa haiko kawaida. Huyu mtu hii kilio yenye iko muipe hii, bwana, haiko ya kawaida. Ilionyesha tu kwamba nyota ya kukomboa nyota zingine inaenda kuleta ukombozi. Bwana sifiwe sana.
Amen. Sifiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, kwa nini mimi nasema wewe ni nyota? Sababu nyota ya mtu inaonyeshaga destiny ya mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyota yako inaonyesha kesho yako. Haleluya.
Amen.
Nikisema nyota, haikuwa sema utaona nyota. Unajua wakati sisi tulikuwa watoto, mtu ulikuwa tunaangalia nyota, unaona ile pale ya kuwaka sana, ile njoo yangu, mwingine anaiona na mwingine anaiona. Hapana, siko naongelea hiyo nyota ya vile. Amen, amen. Niko naongelea mambo ya kiroho, uelewe kiroho. Sasa niko nasema nyota inaonyesha future ya mtu. Nyota inaonyesha kesho ya mtu. Haleluya. Soma Biblia yako kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, basi Yesu alipozaliwa katika mji wa Bethlehemu kule Yudea, wakati wa utawala wa mfalme Herode, wataalamu wa mambo ya nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu, wakakwenda wakiuliza kutoka kwao huku wakati kamili ambao ile nyota ilipoonekana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia iko nasema wakati Yesu amezaliwa, wale wa majusi Wale wa majusi walikuwa wachawi. Sema wachawi.
Wachawi.
Walikuwa watu wenye wanasomaga nyota za watu. Yaani akikuona hivi au anakuambia leta mkono yako, anaanza angalia mikono, anaangalia mistari ya mikono, anasema wewe utakuwaga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wao walikuwa wakiona, wakaona katika ulimwengu wa roho, wakaona nyota ya Yesu, wakasema ya. Katikati ya hizi nyota zenye zimewaka leo kuna nyota moja sio ya kawaida. Kuna nyota moja ya mfalme, mfalme amezaliwa. Biblia inasema wakaenda Yerusalemu, wakaenda huko Bethlehem kumwabudu, kumsujudia, wakatoa mazahabu, wakatoa pesa, wakatoa vitu vya bei kali. Haleluya.
Amen.
Sasa Herode wakati alipata habari ya kwamba kuna mfalme amezaliwa, Herode akasema, mfalme tena amezaliwa, wakati mimi niko mfalme, mfalme tena mwingine anazaliwa. Haleluya.
Amen.
Sikia, kenye wale wa majusi waliona, hawakuona mfalme mwenye atakuja gouverne, kwamba anakuja kukamata kiti, yeye ndio kwa president de la republique. Hapana, waliona ufalme ambao hauna mwisho. Waliona ufalme ambao Mungu aliahidi Daudi.
Amen.
Anasema ufalme hautatoka nyumbani kwako, ufalme ambao uko juu ya mafalme zote. Ndio waliona, wakasema tuende kuabudu huyu mfalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtoto bebe amezaliwa, lakini anakosesha mfalme mwenye yeye ashatawala, anakosa amani. Haleluya.
Amen.
Niko nakuambia ya kwamba nyota yako inaonyesha kesho yako. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Sifiwe sana.
Mimi nataka nikushawishi hivi ya kwamba usikuwe na shawishika na wachawi. Sema wachawi ni watu wa ovyo.
Wachawi ni watu wa ovyo.
Haleluya.
Amen.
Nilikupatia hapa mfano siku moja, mimi nasema kwamba niko Nairobi, wakati niko naimba, papa moja hivi ananiambia aniingize kwenye chama, aniingize kwenye system ili yani aniingize kama Freemason, nipate pesa, nikuwe na success, nikuwe na kila kitu. Sawa? Yeye ule baba kenye aliona nyota, sema aliona nyota.
Aliona nyota.
Aliona mambo yenye Mungu ashatayarisha, aliona makubwa, aliona success ambayo Mungu ashatayarisha, aliona utajiri. Kwa hiyo shetani akataka afanye kama yeye ndio ananipatia, kumbe ni kitu kenye Mungu ashanitayarishia.
Amen.
Haleluya. Ndio maana mimi nataka nikuambie usidanganyike na wachawi, usidanganyike na wale watu wa kusoma manyota, usidanganyike na watu wale waonaji wengine ni wachawi.
Amen.
Kuna wa faux prophet anajifanya anajua date de naissance yako, anajua kwenye ulivaa, anajua kaleso yenyewe unavaa. Ni uongo. Nyota inaonyesha kesho ya mtu, hapana kuonyesha vitu vyenye viko ndani ya mwili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ona mtoto anapigwa vita. Sababu Biblia inasema Herode wakati alipata ile habari akasema watoto wote wavulana wa chini ya miaka 2 wauawe. Kenye alitaka kuua, aliona destiny ya Yesu. Sema aliona destiny ya Yesu.
Aliona destiny ya Yesu.
Aliona kenye Yesu atafanya baada ya miaka 33. Aliona gisi Yesu atavuruga ulimwengu wa giza. Aliona gisi Yesu anakuja kukomboa wanadamu kutoka dhambi. Akasema hapana, ngoja nimuue huyu Yesu, nizuie asifanye kile kenye Mungu alimletea duniani. Haleluya.
Amen.
Ndio maana niko nasema na wazazi ambao mko hapa, ukiona mtoto wakati ingine iko na matabia fulani ya ovyo ovyo, mtoto anaanza kuwa mwizi mwizi, mtoto asiki yake, mtoto yani hakuwage naeleweka, usifikiri kwamba shetani anaweza kuinua vita kwa maisha ya mtoto mwenye hana kitu. Uelewe kwamba ile tabia mbaya, ile shida zinakuja kwenye maisha ya ule mtoto inaonyesha kenye atakuwa kesho. Ndio shetani anataka aharibishe tabia ya ule mtoto ili asitimize kile ambacho Mungu aliandaa kwa ajili yake.
Kweli, kweli, kweli. Yes.
Amen.
Amen.
Mtoto mwingine atakuwa mgonjwa, yani mgonjwa wa unaanza sema basi huyu, unajua kuna wakati yenyewe unaweza pitia shida hata wewe peke unaweza sikia maumivu, unasikia sema sinikufi hata basi ulia kuendelea kuteseka. Kwa hiyo mtoto naye anaweza kutesa kila siku magonjwa, bana muomba bana kupatia mafakturi ya dawa yenye unashindwa kulipa. Na wewe unaweza sema kuroho, sema ai Mungu we, mbona hii ni majaribu? Sio majaribu, ni nyota ya ule mtoto ndio inaleta vita. Kama Yesu alipiganishwa vita, na ule mtoto wako ni vita ya destiny yake.
Amen.
Shetani ashaona kenye atakuwa kesho, ndio maana anainua vita kwenye maisha ya ule mtoto.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuwa na tabia ya kutamka baraka kwa ajili ya watoto. Amen.
Amen.
Hata kama iko na tabia mbaya, tamka baraka kwa ajili yake.
Amen.
Mimi niko na mfano mmoja nazoea kuitoa. Aje fulani hivi nilianza kuwa mtoto mbaya. Yaani mama yangu akiacha sakame hapa tu hivi, mimi sitabeba sakame, nitafungula ile sakame. Kama mko pesa, mimi napita nayo. Kama ni telefone, naenda nayo. Mimi naweza enda kwa mama fulani, mama kiongozi, mimi najua mama kiongozi, mama president, anakuwa rafiki yake na mamangu. Mimi naenda kwake. Mama ananituma seme umsaidie na $5 atakurudishia au kesho. Okay, naye ananipatia. Kumbe $5 mimi naenda kula mabombo. Kwa hiyo mamangu akawa analia kila siku. Sasa siku moja ananiita anasema, we mtoto wangu kaa kwanza hapa. Hakuniita kwanza mtoto, akasema papa kaa hapa kwanza, mimi nataka niongee na wewe. Mamangu akanikalisha. Anasema papa, unajua mimi babangu ashaka kufa. Nikikuona naonaga baba yangu direct, namuona baba yangu. Baba yangu ndio mwenye alikuwa ananilipia Minervale, baba alikuwa ananinunulia nguo. Na wewe nikikuona, mimi naona mtu mwenye atakuwa ananilipia avion ya kusafiri, naona mtu mwenye atakuwa ananinunulia masipere, naona mtu mwenye atakuwa ananipatia nikihitaji kitu, wewe ndio baba yangu mwenye utakuwa ananifanyia kila kitu. We baba hawezi iba pesa za mama, baba hawezi kuwa kulilisha mama, baba hawezi kuwa na tabia kama ile ya kwako. Acha ile tabia, wewe uko baba. Unasikia baba? Tangu ile siku nikashtuka nikasema, ah, kumbe niko baba. Haleluya.
Amen.
Baba hawezi kuibia mama, baba hawezi kuibia mtoto.
Amen.
Nikwambie leo mimi naishi ile neno yenye mama alisemaga kwamba niko baba.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amene.
Amen.
Leo mimi naishi ile maneno. Na mimi namwambiaga mama, si ulisemaga avion. Avion. Haleluya.
Amen.
M23 imeingia kule Goma. Familia iko kule. Mimi naita mama, mimi namwambia biko ae. Anasema yani hapa mishipa haifanyi kazi tena. Taswisha shuka mabombe zilipiga. Manake hapa. Nikamwambia mama, si wewe uko mama. Sina minjo baba yako. Sasa kamata panda bisi enda mpaka Kigali, pale Kigali unapanda avion, unaenda Dar es Salaam sababu niko na mdogo wangu yuko kule anaishi kule.
Aeroport.
Panda avion, enda kwanza kule kwa mtoto wako mwingine upumzike. Haleluya.
Amen.
Mama anakula matunda ya maneno mazuri alisema kwa ajili ya mtoto.
Amen.
Sasa we kazi yako kutukana mtoto. Ona kichwa saa tate yake.
Yele.
Tate yake mlevi anavutaka ile matumbako ya kienyeji, tate yake yenyewe mchawi ya kujuaga hata Mungu.
Bueno. Bueno.
Njoo uko unamfananisha na ule mtoto wako.
Ah.
Vuta ile maneno kwa damu ya Yesu, sema wewe mtoto ni nyota.
Kwa jina la Yesu. Ah.
Haleluya.
Amen.
Mtoto hata anafanya kosa, sema we nyota. We njo patron wa kesho, we njo president wa kesho, we njo general wa kesho, we njo ministre wa kesho.
Amen. Amen. Amen.
Nataka mzazi mmoja atabiri hapa kwa ajili ya mtoto wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema mtoto wangu ni kichwa.
Mtoto wangu ni kichwa.
Mtoto wangu njo president wa kesho.
Mtoto wangu ndio president ya kesho.
Wa kwangu njo ministre.
Ndio ministre.
Wa kwangu njo pastor wa kesho.
Pastor ya kesho.
Acha Mungu aitimize kwa jina la Yesu.
Amen. Nalipokea.
Kwa hiyo niko nasema nyota ya mtu inaonyesha destiny yake. Na ndio maana vita vya destiny ni vita vya hatari sana. Amen, amen.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Jambo la tatu niko naongelea nyota yenye inapaswa kung'ara ni kwamba nyota kila siku inakuaga juu. Sema nyota inakuaga juu.
Amen.
Nyota haiwezi kuwa chini hata siku moja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili Mungu wakati anamwambia Ibrahimu enda nje, anasema alimwambia nini? Angalia mbinguni, angalia juu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nataka niseme na nyota moja mwenye hapa. Nataka niseme na mtu mwenye na destiny kubwa. Mtu mwenye unaamini kwamba uko na Mungu mkubwa. Macho yako isikuwe inaangalia chini, mawazo yako isikuwe ya chini, akili yako isikuwe ya chini, vision yako isikuwe ya chini. Sababu wewe ni nyota, lazima kila siku uangalie juu.
Amen. Amen.
Lazima macho yako iwe juu, lazima vision yako iwe juu, mipango yako iwe ya juu. Kila kitu utafanya iwe ya wapi? Ya juu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyota haikuwage chini. Toka kubitu ya chini chini, rafiki yangu.
Ah.
Toka kumaombi ya chini chini.
Yes.
Maombi ya kuomba chakula, maombi ya kuomba kabelo ni maombi ya chini.
Ah.
Omba maombi ya kujenga hii kanisa peke yako. Omba maombi ya kununulia pasero wako fuatire.
Amen.
Omba maombi ya kubouleverser dunia.
Amen. Amen. Yes. Asante Bwana.
Amen, amen.
Asante.
Amen, amen.
Amen.
Unajua Yusufu kalikuwa jamaa moja hivi kalikuwa na akili mbaya sana.
Haleluya.
Amen.
Andika ile mstari ya Yusufu pale kitabu ya Mwanzo sura yake ya 39. Yusufu anaota ndoto. Asema mimi naona nyota 11 inanipigia magoti. Mimi naona na jua, mimi naona na mwezi vinapiga magoti. Mimi na wewe tujiulize kwanza, nyota iko na miguu ya kupiga magoti?
Hapana.
Jua iko na miguu ya kupiga magoti?
Hapana.
Yaani Yusufu alikuwa strategy. Aliona kitu kingine katika ulimwengu wa roho. Aliona gisi ufalme iko juu ya mbele yake. Aliona akasema ngoja nibadilishe, niongee watu wasini nikode, niseme langaje iko kode. Haleluya. Haleluya. Kama niko naongea kusema wewe uko nyota, mimi naongea langaje yenye iko kode.
Amen.
Mimi namaanisha kwamba wewe uko mtu mkubwa, wewe uko mtu wa juu, wewe sio mtu wa chini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio milele.
Siku moja hivi wananiinvite kwa kanisa moja hivi niende ubiri. Nishajipanga bien sana. Amen.
Amen.
Kisha nikaenda kuta kama watu hawakufika hata 20. Karoi kingine karatani niambia njoo mizaa hii sasa. Njoo mizaa hii sasa. Watu kama 15. Wakati mimi nakaa niko naomba Mungu, Mungu akaniambia we koma ile tabia. Hawa ni watu wangu wa zamani sana. Wawili tu wanatosha na wewe uko watatu. Mimi niko hapo katikati. Amen, amen.
Amen.
Nikataka kushangia hata mahubiri, ngoja nihubiri mahubiri mwa hivi. Roho ile ushatayarisha utahubiri. Bwana sifiwe. Ewa nikahubiri mpaka wale wapasteri wakasema ewa ne.
Amen.
Mwingine tulimuinvita hapa akatuona hivi gisi tuko wa kidogo akakataa kuhubiri. Mimi nashangaa gisi umehubiri vraiment, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nikwambie baraka zilinifuataga pale. Inapita ya watu 10,000. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mtu anaweza kuona kadogo hivi lakini Mungu yuko anakuona mkubwa. Mtu anaweza kuona zero lakini Mungu anakuona millionaire. Mtu anaweza, wewe usikuwe unajiona chini, hata kama watu wanakuona chini, wewe kuwa unajiona wa juu, sema mimi ni wa juu.
Amen. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
Amen, amen.
Amen.
Sasa mimi najiulizaga, ningezarau kuhubiri pale vya serie, bingekuwa yeye. Amen, amen.
Amen.
Aonavyo mtu sio namna ambavyo Mungu anaona. Amen, amen.
Amen.
Kenye mimi nataka niseme nini? Anza kujiona kama vile mtu mkubwa. Anza kujiona gisi Mungu anakuona. Haleluya. Anza kujiona tajiri. Anza kujisemea maneno ya heshima. Anza kujiona gisi Yusufu alikuwa anasema, nyota na jua na mwezi vinanisujudia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niweke ka parenthese kidogo. Kusema wewe ndio Yusufu wa familia. Sema mimi ndio Yusufu wa familia.
Mimi ndio Yusufu ya familia.
Amen, amen.
Amen.
Sasa kama huyu pasa hapa ni kakaangu. Sawa? Ni kaka yangu, mimi niko mdogo wake. Sasa nikisema mimi ndio Yusufu wa familia, naye anasema yeye ndio Yusufu wa familia. Au kama mimi ni Yusufu, yeye atakuwa nani sasa? Amen, amen. Kusema wewe ni Yusufu wa familia haiko sema wengine watakuwa wa maskini, watakuwa na yaani wewe utabawikalia. Hapana.
Ndio.
Unanisikia vizuri?
Ndio.
Kusema wewe ni Yusufu wa familia ni kusema kwamba Mungu amekuweka kwa wakati wako utakuwa kiongozi.
Amen.
Inawezekana hii ni wakati ya kaka yako. Wewe usimuonee wivu, muombee, sababu na wewe wakati yako itakuwa.
Amen.
Hii ni wakati yake na yeye kukua Yusufu, na wewe ikifika ya kwako na wewe utatawala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu wandugu kwenye mafamilia nyingi watu wanavuruganaga bure.
Ndio.
Utapigana na ndugu yako, utamuonea wivu, olia kumuombea, olia kumsutenire, olia kusema, unaanza kusema kaka yako ule kakaka ule ashaka anatumiaga nyota zetu. Hakuna mwenye atatumia nyota yako. Haleluya.
Amen.
Sema hakuna wa kutumia nyota yangu.
Hakuna kutumia nyota yangu.
Sasa mimi najiuliza, ile nyota yako mwenye anaitumia, kama aliitumia alitajirika, si ni afadhali? Wewe ulishindwa kuitumia, mbona uko maskini na ile nyota yako? Mbona uko unapigika na ile nyota yako?
Pole sana.
Amen, amen.
Amen.
Kenye mimi nataka kusema pale ni kwamba ni akili yako tu ndio iko na, haujajifikiria kama uko nyota, haujajiona ku level ya nyota, ndio maana unaendelea kubakia vile.
Oh.
Ukijiona kama nyota, ukijiona kama mfalme, Mungu atakufikisha kwenye unaona kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sifiwe sana.
Jambo la nne, Tuko naongelea nyota yenye kung'ara. Ni kwamba nyota ni moto. Sema nyota ni moto.
Nyota ni moto.
Amen, amen.
Amen.
Nyota haiko kitu ya mzaa. Amen.
Amen.
Nyota sio kitu cha kuchezea. Nyota ni kitu kenye nyota moja ikianguka hapa Bunia. Siko unakaonaga kule juu ni kidogo.
Je.
Si unaonaga nyota ni ya kidogo kule. Lakini nikwambie nyota ni kitu moja kubwa sana. Tena ni moto ya hatari sana.
Ah.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kuna mfano moja, baba moja, mtoto moja alikuwa anaona ndege, anaona avion kwa mbali. Anaambia baba yake, anasema kale ka ndege ka kidogo hivi. Njoo unasema watu wanaingiaga mule ndani. Iko nakaona kama ka kitu kadogo hivi. Anasema papa unanidanganya. Ile ka kitu ka kidogo unasema mule mko watu. Baba anamwambia ndio kuna watu wengi. Sasa siku moja baba anamchukua ule mtoto, anaenda naye airport. Anasema unaona, si unaona hii ndege hii hapa. Njoo ulikuwa unasema njoo, wakati iko mbali sana unaionaga kama ni ndogo, lakini ukiwa hapa karibu utaona kwamba njoo hii hapa ni kubwa sana, sio kitu kidogo. Sisi wote hapa tunaweza ingia kwenye avio moja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile ni mfano tu ya kusema kwamba ukiwa karibu na Mungu utaona ukubwa wa Mungu.
Amen.
Ukiwa mbali na Mungu utaona kama Mungu hana uwezo, utamuona ka kidogo, lakini ukimkaribia Mungu utaona ukubwa wa Mungu, utaona upendo wa Mungu, utaona utajiri wa Mungu.
Ndiyo. Okay. Amen. Amen.
Mkaribie Mungu uone uzuri wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa niko naongelea nyota kama vile moto. Sema moto.
Moto.
Moto kazi yake ni kuteketeza vitu vibaya. Amen. Moto kazi yake, wakati tuko naomba hapo kwa mfano, tukisema tualike moto wa Roho Mtakatifu, kazi yake ni nini?
Amen.
Ni nini?
Choma tu.
Si ni kuteketeza, kuchoma. Kama kuna uchawi moto inachoma. Kama kuna magonjwa moto inachoma. Kama kuna ukimwi moto inachoma. Kama kuna umaskini moto inachoma. Niko nasema na wewe ambaye ni nyota, Mungu amekufanya nyota ili kazi yako ni kuharibu kazi za shetani zenye ziko na opereku maisha yako, zenye ziko na opereku familia yako, zenye ziko na opere kwenye hii kanisa.
Aha. Amen, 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 amen. Amen. Amen.
Wewe kama vile nyota, ukiingia sehemu lazima wachawi wakimbie, lazima watetemeke, lazima pepo zitoke.
Amen. Amen.
Presence ya nyota inakimbiza giza.
Amen. Amen.
Presence ya nyota inachoma mapepo.
Amen. Amen. Amen.
Sema mimi ni nyota.
Mimi ni nyota.
Mimi ni nyota ya familia.
Mimi ni nyota ya familia.
Nasema sababu wewe ni nyota ya familia, kila uchawi yenye tainuka kwa familia yako, presence yako itaharibu ile uchawi kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah. Chomwe. Yeah. Amen. Amen.
Kila mwenye atapigana na wewe, kila mwenye atapigana na wewe, sababu wewe ni nyota, bombe ya mbinguni itateketeza ule mwenye anakuteketeza.
Amen.
Wewe sijue kama hapa kuko wa Kongole, ungesimama tu kama uko Kongole, sema kila adui mwenye anasimamia nchi yangu ya Kongo, na kutangazia mimi ni nyota, nitakuteketeza, nitakuteketeza, nitakuteketeza.
Kila adui nasimamia nchi yangu ya Kongo, nakutangazia kwamba mimi ni nyota. Nitakuteketeza. Nitakuteketeza. Nitakuteketeza.
Ungeomba hata kwa dakika moja, declare moto, moto, moto juu ya kila adui, moto juu ya kila adui, moto juu ya kila adui wa nchi yako, juu ya kila adui wa maisha yako, juu ya kila adui wa familia yako, moto, moto
Oh, Baba, moto ya mbinguni ishuke. Moto yako Mungu ishuke. Moto yako ishuke juu ya adui, ishuke juu ya adui, ishuke juu ya adui ya Kongo, ishuke juu ya adui ya Kongo, ishuke juu ya adui ya Kongo, ishuke juu ya adui, juu ya adui ya familia yangu, ishuke moto, moto, moto kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Pigia Yesu vigelegele.
Amen.
Jambo la tano, nyota hakuna mtu mwenye anaweza kuizuia. Haleluya. Nyota haizuiliki, sema haizuiliki.
Haizuiliki.
Baraka zako hakuna mwenye anaweza kuzizuia.
Amen.
Kenye Mungu ashasema juu yako hakuna mtu anaweza kuzuia.
Amen.
Sikia, Yusufu aliota ndoto ya nyota, aliona nyota kweli kweli, lakini ndugu zake wakataka kuzuia, wakasema wewe si unajiwaziaka, wakaanza kumuita kale kalota ndoto, wakaanza kumcheka, wakiona kanatokea kule senjo kale kanakuja, wakasema ngoja tumfanyie njama, ngoja tumuue, ngoja tuzuie nyota yake ising'are. Sikia, hata wapange, hata wachimbe shimo, nyota yako hakuna mwenye ataizuia ya kung'ara.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakasema basi, mwingine akasema tusimuue, tumtupe kwenye shimo atajikufia kule. Wakamtupa. Sikia.
Ile kukutupa ni kama vile unapanda mti ya hembe. Siku itaota, itaota na matunda mengi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, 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 amen.
Wewe hauwezi kuzuilika. Wewe hauwezi kuzuilika.
Amen. Amen.
Wewe hauwezi kuzuilika. Wakati wanafikiri wamekufukuza, kukufukuza, kumbe wanakusindikiza uende kutimiza destiny yako.
Amen. Amen. Yeah, asante. Asante, asante Bwana, asante.
Haleluya.
Amen.
Mwenye anakukataa anawaza kama anakukomesha, anakukataa, anakukomesha. Sema haunikomeshe, unaniacha sababu wewe uko wa ovyo, unaenda kukutanisha na wa vizuri sasa.
Hao niko Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mimi nataka niseme na wewe, inawezekana walikufukuza kazi na wewe kabisa kwenye unaenda unajikuta hauna chochote, haujui utakula nini, haujui ile kazi ndio ilikuwa mwanzo na mwisho.
Amen. Asante.
Acha nikuambie, ile kukufukuza, Mungu hataki uendelee kutumikiana. Mungu anataka na wewe uanze kampani yako na wewe ukuwe tajiri wa kesho.
Amen.
Hakuna mwenye atakuzuia.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi najiulizaka benyewe walinifukuzaka kule Tanzania, bakaanza sema sasa nimeisha, nimeisha. Hivi sasa hii mko naniona niko nahubiri, mko nawaza nini? Hakuna mwenye anaweza kuzuia kitu cha Mungu.
Amen.
Hakuna mwenye atazuia baraka zako.
Amen. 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 Amen.
Hakuna mwenye atazuia baraka zako.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna mwenye atazuia unyumba wako. Watasema mabaya kukuchafua, lakini wakukupenda atakupenda tu.
Amen. Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yusufu alijikuta gerezani, basha msingizia aliviole. Yusufu yeye mwenyewe pale alisemaga sasa nimeisha. Haleluya.
Amen.
Anashangaa sema nimelala mprison leo. My God. Maana ile ndoto ilikuwa ndoto ya bubu. Sema ilikuwa ndoto ya bubu.
Kwa ndoto ya Mungu.
Kwa mtu unaona kama ni ndoto ya bubu, lakini Mungu akishasema neno, Mungu akishaahidi nyota yako, nikwambie hata bapige vita, hata bakupiganishe, hata bakuongee mabaya, Mungu atatimiza, atatimiza, atakufikisha kwenye aliamua.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana nikwambie, nikupatie ushauri. Ukiona mtu mwenye na nyota, ukiona mwenye na kitu kikubwa, usikuage wa kumpiga vita. Amen.
Amen.
Ukiona mtu mwenye unafanya vitu vizuri, acha kujifanya adui yake, utapambana na Mungu wake, sababu hata upigane naye hautazuia kenye Mungu ashasema.
Ah, ah, aha. Aha. Aha.
We muunge mkono, we muombee, we msapoti, ili akishainuliwa kukumbuki hata.
Amen.
We kupigana vita sawa, endelea kupigana vita, endelea kuchonganisha, endelea, endelea. Ule mwenye unapiga vita siku atakuwa gouverneur, ukome kukia pale, nisaidie, nisaidie, ushindwe, utakoma.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwenye familia ukiona huyu yuko na uwezo fulani, msapoti afikie kule juu. Akifika juu, akipanda eskalia ya pili atakukokota na wewe ya kwanza.
Amen.
Akipanda ya tatu atakupandisha ya pili. Akifika juu ya 10 atakufikisha na wewe ya 9.
Amen.
Kuvutana, kukokotana ya nini wa Kristo?
Amen.
Mwenzako aliimba vizuri, akaimba vizuri akamfelicite, wewe unampiga vita ya nini? Unaanza kusema vibaya ya nini? Wewe aliimba vibaya, kanaimbaka vizuri lakini nika malaya. Wa wapi? Wo.
Huo.
Ni roho mbaya, wivu, wivu itakutesa.
Kwa jina la Yesu. Ushindwe.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Si akivaa vizuri unamwambia umependeza. Amependeza, lakini wewe utakuja tu alivaa vizuri lakini pale hivi akuweka mzuri ya wapi?
Ya wapi?
Ni wivu, wivu.
Oh.
Acha wivu unenepe. Ndio maana unakuwa mweusi saa vile ya kupaka lake mafuta sababu ya wivu.
Ushindwe. Ushindwe.
Pokea uponyaji leo.
Kwa jina la Yesu.
Wivu inafanyaga mtu ubote inapotea.
Aha.
Roho mbaya inafanyaga usinenepe. Roho mbaya inakuharibia sura, uolewe juu ya roho mbaya.
Aha.
Roho mbaya itakufanya masikini, okoka.
Wewe naona.
Acha kuzuia baraka za wengine.
Amen.
Furahi na wenye wanafurahi. Angalia jirani yako mwambie mimi nakufurahiaga.
Nakufurahia.
Ukibarikiwa usinisahau.
Ukibarikiwa usinisahau.
Usinisahau katika ufalme wako.
Usinisahau katika ufalme wako.
Mwambie nitakuwa nakuombea kuanzia leo.
Kwa kuombea kwa njia leo.
Nitakuwa nakuombea kuanzia leo.
Kwa kuombea kwa njia leo.
Haleluya, pigia Yesu vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Farao, ukisoma kitabu ya Kutoka sura yake ya kwanza, Farao anasema mwanamke ya Kiyahudi akizaa mtoto mwanaume mumuue. Haleluya. Imagine unaua kizazi, unaua generation nzima. Mwaka moja watoto wanazaliwaga wengi sana. Amen, amen.
Amen.
Lakini kenye alitaka tu ni kufanya nini? Azuie Musa asitimize ukombozi ambao Mungu aliahidi juu ya Israeli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hata kama aliua watoto, mwenye Mungu alikuwa ashachagua ili akomboe Israeli, hakukufa.
Amen.
Haleluya. Hakufa.
Amen.
Nikwambie, hauishi kwa bahati mbaya.
Hey.
Kama unaishi leo, kuna ukombozi ambayo iko mbele yako.
Amen.
Sema amina ya bien.
Amen.
Sema amina ya bien. Kama hukukufa na corona, ni sababu Mungu anajua wewe uko mkombozi wa familia. Kama hukukufa na Ebola, kama hukukufa na vita, sababu Mungu anajua wewe ndio gouverneur wa kesho.
Amen.
Kama hukukufa na ukimwi, kama unaishi leo ni sababu kuna kitu kikubwa yenye Mungu anataka afanye na wewe kesho.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hata Farao asimame, hawezi kuua Musa.
Amen.
Hata mke wa Potifari msingizie Yusufu, atatoka tu gerezani, ndoto yake itatimia, nyota yake itang'ara.
Timia. Amen.
Sasa mimi najiulizaka wakati yenye wanaleta Joseph, wanamleta pale mbele ya Farao. Potifari alikuwa pale, si alikuwa pale?
Alikuwa.
Si alikuwa rafiki, alikuwa mtu wa karibu wa Farao. Anamuona pale asema, okay. Joseph naye anaangalia mfalme. Mimi ingekuwa mimi Joseph. Unajua Daudi wakati anakuja mbele ya mfalme, anasema mimi nataka kupigana na Goliath. Mfalme anasema wewe mtoto utapigana na huyu, huyu yeye maisha yake yote ni ya jeshi, huyu yeye alijifunza hii mambo ya vita tangu utoto. Sasa simama kwanza pasta. Daudi ni katoto hivi. Wakati kunaelezea mfalme, anasema mfalme, unajua mimi kule shambani wakati simba anataka kuja kurarua mtoto, iko naeleza sana majesi. Wakati simba anataka kurarua kondoo wangu, mfalme anashtuka hivi. Iko nafanya majesi, iko nafanya majesi mpaka mfalme iko anashtuka. Bwana, enda pigana na Goliath, enda pigana na Goliath. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Asifiwe milele.
Wakati ingine usikuwa unajiacha-acha, sema usikuwa unajiacha-acha.
Isiwe na jiachacha.
Wakati ingine lazima ujipresente bien.
Amen.
Ile mahekima ingine ngoja nijizuie nijitambulishe tu kwa unyenyekevu, hapana. Wakati ingine sama anasema ujitambulishe dada. Jitambulishe sasa mimi naitwa dada Françoise, niko célibataire.
Kuwa wazi.
Unakuwa wazi. Jitambulishe bien.
Amen.
Sasa unajitambulisha, unaishia tu kujina, unawaza nini sasa? Tena ushavalavala saba mama, ushavalavala manguo moya kabambi kabambi kukupita.
Ona tu batakuwa utabakia shanga pale.
Alafu ujitambulishe bien. Binakuona, binakuona, binakuona.
Utabakia shanga.
Sema imeingia hiyo. Imeingia.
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 Ehe. Amen, amen.
Amen.
Unajitambulisha vizuri, mie niko fulani, niko licencié. Amen.
Amen.
Haiko kiburi, unajitambulisha, si njoo wewe.
Ndio.
Si njoo mimi sasa. Sasa ni inafanya nini sasa? Kiburi ya nini? Kama ni kiburi basi mtu anajivuniaga cha kwake. Sawa?
Ndio.
Nisiseme kenye mimi siko, lakini kenye niko lazima nikiseme.
Kabisa.
Sema amen ya bien.
Amen.
Sema amen ya bien.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unajificha ficha nini? Mungu akikubariki na wewe ishi sasa mwenye amebarikiwa. Amen.
Amen.
Kuna watu mnapenda kujitesa tesa mwi maisha, una ngoja tu nijizuie zuie. Ewa ni maisha iko mara moja tu. Kama unapata leo kula bien, si niko nakwambia.
Basi.
Wewe nitakula kesho niweke kwanza. Nani alikwambia utaishi kesho?
Bongo profite mara moja.
Yenye unapata leo profite kula bien.
Yele babo.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama uko na uwezo wa kukula kenye roho yako inatakaga, yani kula. Mimi niko nafurahi sana, niko naniuliza kwa Papa Wilson, ase pastor unapenda kukula nini? Mimi nasema ndio, hapa ndio mimi napenda. Mimi napenda makesio ya vile.
Amen.
Napendaga makesio ya vile, papa uniulize tena. Si unajua mimi napenda kukunywa na Yesu ni bien sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ukipata ile occasion, soma menu vizuri.
Amen, amen.
Amen.
Sema bien. Ah, ngoja nijizuie zuie, utakula binya ukulake bitakuluma kutumbo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yusufu anafika mbele za mfalme. Ah, ingekuwa mie njoo Yusufu, sema ingekuwa mie.
Ingekuwa mie.
Ningesema mlete kwanza ule mke wa Potifari hapa. Mumlete ule mama hapa. Kenya nilitendea, ifo leo aelewe kama niko na Mungu wa kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaanza kueleza, unasema unaona mfalme, ilikuwa ng'ombe 7, inamaanisha miaka 7. Akaanza kuchambua ndoto pale, akaanza kuchambua ndoto. Farao akasema, nyota imeng'ara, nyota imeng'ara. Sema nyota imeng'ara.
Amen. Nyota imeng'ara.
Sasa anaanza sema sasa tupate wapi mtu kama wewe mwenye atatuokoa hivi? Tumpate wapi? Banaangalia hakuna Mwegypte yote. Sema hakuna kama mie hapa duniani.
Hakuna kama mimi hapa duniani.
Hakuna mzuri saa mie.
Hakuna mzuri sawa mie.
Hakuna bogare saa mie.
Hakuna bogara sawa mie.
Simama kwanza juu jiangalie hivi, sema hakuna saa mie.
Ah, tarangai.
Hakuna mzuri saa mie.
Ah, nangara.
Geuka hivi, sema hakuna wataye saa mie.
Ah, unaona?
Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Amen.
Batamutafuta hawatampata.
Amen.
Watamtafuta hawatampata. Hawatampata, hawatampata.
Amen. Nakoma ngebu ngebu.
Wow. Sema amene.
Amen.
Tumpate wapi? Tumpate wapi? Wewe unakuwa unajionea lakini baki kutafuta habatakupata. Unakuwa unajiona wa zero, mie hapana. Hakuna kama wewe. Uko mzuri gisi uko pale.
Amen.
Uko original, uko nyota original.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Farao anasema mniletee pete, akamvalisha pete, mvazi pale pale, from prison to premier ministre.
Bon.
Sasa ule mwanamke sawa tu. Lakini tu sepe isiba. Amen, amen.
Amen.
Mimi naamini ule mwanamke alilipaka binye alifanyaga.
Kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Watalipa wale walikuwa nakupiga vita.
Amen.
Watalipa, wewe kaa kimya.
Amen.
Watalipa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi ya bien.
Ya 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 ya.
Mimi nakuombea magharibi ya leo, Mungu angarishe nyota yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye ulikataliwa, acha ukubalike kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwenye ulifukuzwa jana, acha leo wakutafute.
Amen.
Wenyewe walikukimbiza, acha wakutafute.
Amen. Amen.
Wenyewe walizima namba yako ya simu, hawakupigiake, wanaona huko initile.
Amen.
Acha wakutafute, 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 sababu nyota yako Mungu iko na ingarisha.
Amen. Amen. Amen.
Mungu iko na ingarisha.
Amen.
Katikati ya ile giza umepitia, Mungu anaangarisha nyota yako.
Amen. Amen.
Katikati ya mateso unapitia, nyota yako iko na ng'ara.
Amen.
Sema inang'ara.
Amen. Imeng'aa.
Simama tuombe Mungu, simama tuombe Mungu.
Asante Bwana.
Haleluya. Simama tu katika hali ya kushangilia, usiache.
Amen, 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 amen. Sifiwe Bwana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mwema sana.
Asante Bwana.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka nikutie moyo wewe mwenyewe uko unapitia giza. Nimekuambia ili nyota ing'are lazima giza iwepo. Haleluya. Ile shida zenye uko unapitia ni giza. Bakongole wenzangu, tuko napitia giza. Miaka 25, miaka 30 tuko napitia giza. Israeli ilipitia giza ya miaka 400. Sisi ya kwetu itaisha siku moja. Tutakaa kama nyota.
Amen.
Tutakaa kama nyota. Tutakaa kama nyota.
Amen.
Inua mkono wako juu. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Angarisha nyota yangu. Mateso imepita.
Mateso imepita.
Nimeteseka sana.
Nimeteseka sana.
Nimekosa sana.
Nimekosa sana.
Lakini wewe mbinguni kule unaniandalia fasi, unaniandalia kiti.
Lakini wewe mbinguni kule unaniandalia fasi. Unaniandalia kiti.
Kama uliandaa juu ya Yusufu, hakuna mwenye alizuia.
Kama uliandaa juu ya Yusufu, hakuna aliyeizuia.
Ninatamka leo, hakuna mwenye atazuia baraka zangu.
Tamka leo. Hakuna atakayezuia hakuna atakayezuia mariage yangu.
Hakuna mwenye atazuia mariage yangu. Hakuna mwenye atazuia baraka ya watoto wangu.
Hakuna atakayezuia baraka ya watoto wangu.
Hakuna Atazuia hii kanisa kujengwa.
Hakuna atakayezuia kanisa kujengwa.
Hakuna mchawi atazuia baraka zangu.
Hakuna mchawi atakayezuia baraka zangu.
Ninaita moto wako.
Naita moto yako, naita moto, moto.
Ninaita moto. Naita moto. Anza kualika moto kuteketeza.
Oh Baba, naita moto, moto toka mbingu ya tatu, moto, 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 moto ende kuchoma, kuraba, kusaka, kulunguza, kuteketeza yote yaliyo ya giza, yote yaliyo ya giza iteketezwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anza kuomba kama moto. Anza kuteketeza kazi za shetani zinazo operate katika maisha yako. Teketeza kwa damu ya Yesu. Teketeza kwa damu ya Yesu. Teketeza kwa damu ya Yesu. Teketeza kwa giza yote. Nuru ing'are kwenye maisha yako.
Acha moto iweze kuteketeza.
Nuru yako ing'are. Mungu akung'arishe.
Nuru yangu ingae, nyota yangu ingae, nyota yangu ingae, kwenye giza ingae, kwenye ilikuwa mfarakano ingae.
Nakomesha giza leo. Nakomesha giza leo.
Yesu asante, barikiwe milele kwa jina la Yesu Kristo.